Huu ni fulani unafanyika. Tunaishi kizazi cha wahuni. Kwa hiyo tunaishi na watu ambao mioyo yao hawaogopi kumuumiza mtu. Umeandaa sherehe, umevaa shera, umefanya nini, watu wamekula wali, mtu hahesabu hizo gharama. Anakupiga tu tukio moja la kiufundi. Yaani bila kujali kabisa kwamba amekuharibia mtazamo. Wewe mwenzake uliingia mle umependa kweli.
Umejaa.
Umependa yani umejaa. Moyo umeshambuliwa. Afu mwenzako yani anaona maigizo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana mipango yake.
Okay.
Yeye ana mambo yake. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu akiingia humo akigundua kabisa kwamba hapa hakuna upendo, anaamua tu bora nipate aibu kwa watu, lakini kuliko hapa naendelea kupotea muda. Ndio maana watu wakishaingia kwenye ndoa, wakishajua kama waliingia mahali ambapo sio sahihi, hawaogopi aibu ya nje.
Okay.
Wanaogopa aibu, wanaogopa hasara ya kuendelea kuishi na mtu ambaye hakupendi
Okay.
na hana mpango wa kubadilika. Kwa hiyo unaishi na mtu lakini unajua kabisa huyu siku yoyote ananidampu. Siku yoyote huyu amekuja kuchukua kitu. Alafu nasema unavumilia. Wito. Ni wito kwa baba. Huo ni wito.